Imefanya mashambulizi mapya ardhi na anga na baharini katika eneo la ukanda wa Gaza leo, ikiwa hatua yake ya kuweka shinikizo zaidi kwa kundi la Hamas, huku vita hivyo vikiwa havionyeshi dalili ya kupungua. Mashambulizi hayo ni mwendelezo wa yale ya mwisho mwa juma yaliyolenga viongozi wa kundi la Hamas na kusababisha idadi kubwa ya vifo vya raia ambao waliweka kambi katika maeneo salama. Ikiwa ni siku mbili tangu vikosi vya Israel kufanya shambulio baya zaidi katika eneo la Mawasi karibu na pwani ya Mediterania, manusura waliokimbia makazi yao wanasema hawajui ni wapi eneo salama ambalo wanaweza kukimbilia na kujihifadhi. Eneo la Mawasi katika viunga vya magharibi mwa Khan Yunus imekuwa ikihifadhi maelfu ya Wapalestina waliokimbilia eneo hilo baada ya Israeli kulitangaza kuwa eneo salama. Israeli imeendelea kusisitiza kwamba imechukua tahadhari dhidi ya raia, kwamba shambulio lake la mwisho mwa juma lilimlenga kamanda wa Hamas Mohammed Deif. Maafisa wa Palestina wanasema takriban watu 90 waliuawa kufuatia shambulio hilo na wengine kadhaa walijeruhiwa. Nako katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza, ambako ni lengo kuu la kusonga mbele na mashambulizi tangu mwezi Mei, wakazi wameripoti mapigano mapya kuanza leo na kuongeza kwamba wanajeshi wa Israel walilipua nyumba kadhaa. Wafanyakazi wa shirika la Hilal Nyekundu walisema waliona miili 10 ya raia waliouawa kwa kuchoma moto na baadhi yao ilikuwa imeshaanza kuharibika. Aidha, makombora zaidi yamevurumishwa katika maeneo ya kambi ya wakimbizi ikiwemo kambi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Jeshi la Israel katika taarifa yake limesema kwamba litaendelea na shughuli zake za kijeshi katika eneo lote la pwani na kuongeza kwamba limefanya mashambulizi katika eneo la kusini mwa Gaza na kuwaua wanamgambo.